Mnaona Rigathi Gachagua, deputy president wetu, si ndio? Akiongea wengine wanasikia uchungu, lakini anaongea ukweli. Wengine wamkashifu, wanasema yeye anaongea uongo, ila anasema ni makosa. Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua anaongea kweli mtupu, akisema kwamba serikali hii ina stakeholders, ina shareholders, ni mkweli. Ukiona vyaelea jua vimeundwa, ndugu yangu. Hii serikali ya William Ruto, kuna watu walisimama kidete, ndio inaitwa serikali ya William Ruto. Jiulize wewe ulikuwa ndani ya wale walisimama kidete na Ruto? Ukiangalia Central walisimama bumba, Waluo wanasema mundu humundu, wakapigana kura ndani ya serikali ya Ruto. Wakati wa kuchuma walikuwa na yeye. Amekuwa rais, atavuna galutsa gani gomatsere wa kwanza kugeroni hani unagamalauha wagarimira. Wagiriama anasema agarimiraye ndaga pataye. Wakati watu wanaweka kikapu cha Ruto, unaweka kikapu chengine. Goyori checha kwako namba tamini haha uhani hano. Kitu ambacho Mheshimiwa William Ruto anafanya, kitu ambacho serikali ya William Ruto inafanya ni kwamba hakuna sehemu ya nchi hii itabaki nyuma eti kwa sababu haikumpigia kura. Lakini nyadhifa ndani ya serikali yake zitaenda kwa wale ambao walikufa naye, ambao wanamjua fikra zake. Haiwezekani nimepiga kampeni na huyu ndugu yangu hapa anajua mipango yangu. Wakati nafanya baraza la mawaziri nichukue mtu ambaye alinipinga hajui fikra zangu, ni uzuzuzuzuzu. Kiwa ni maendeleo itaenda kila sehemu ya nchi. Manake Rais Ruto ni rais wa nchi mzima. Lakini ikiwa ni nafasi ndani ya serikali, lazima ulete mtu ambaye atakusaidia, ambaye anakuamini, ambaye anaamini uongozi wako, ambaye anajua umetoka wapi unaenda wapi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua akisema shareholders, tukasirike ili mwaka 2027 ndani ya serikali ya William Ruto hapa Pwani tuwe shareholders kamili. Unataka nafasi 5 za mawaziri, halafu kura yako hukiweza pale. Unataka nafasi 20 za permanent secretaries na kura yako ulipeleka kwengine. Huyu gavana Godana huyu alisukumwa sana hapa. Bahati amerudi anapiga kipindi cha pili. Angalia baraza lake la mawaziri. Hakuchukua mpinzani. Wale wote ambao walikuwa na kampeni na kumkashifu, hakuna hata mmoja ameweka kama waziri. Ndojo sojo Godana anasema alionea huruma mmoja tu basi. Hivyo ndivyo ilivyo mpaka kule juu Pwani. Ikiwa tunataka mawaziri wengi, PSs wengi, mabalozi wengi ndani ya serikali ya William Ruto mwaka 2027, we must be true shareholders in a William Ruto government. Lakini ikiwa atakuja hapa tumnyime kura, aapishe awamu ya pili, halafu turudi kule tumwambie ati ano katana anigodana mana mala waziri manapata.